Je, wewe ukifikia kwa dhiki unakata tamaa?
When you get to tribulation, do you despair?
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee Luka 16
Read for us Luke16:10.
mstari wa 10.
10.
Anasema Bwana Yesu, yeye aliye mwaminifu kwa vichache atapewa kuwa mwaminifu kwa vingi pia.
He says, the Lord Jesus, he who is faithful in the little shall be given to be faithful in much.
Wengi hamfikii kwa mema ya Mungu maana mnaogopa.
Many don't attend the goodness of God because you fear.
Unapofikia kwa vita, kwa upungufu, unaacha kwenda kwa Mungu.
Whenever you get to battles and shortages, you forsake going to God.
Unapofikia kwa dhiki,
Whenever you get to tribulation,
unaogopa, usimami kumkiri Yesu ni Bwana.
you fear, you don't stand proclaiming Jesus the Lord.
Unanena maneno mengi yasiyo na maana.
You speak a lot of ill words.
Ni Mungu gani huyu?
Which type of God is this?
Mbona tangu tubu dhambi zangu sioni kitu?
Why from the time I repent, nothing happens?
Twaokolewa kwa neema.
We are saved by the grace.
Awezaye kutuokoa sisi ni Bwana Yesu.
One who can save us is the Lord Jesus.
Awezaye kutulinda sisi tusikwae ni Bwana Yesu.
One who can keep us from stumbling is the Lord Jesus.
Kwa njia ya neema katika Bwana Yesu.
Through grace in the Lord Jesus.
Kinachohitajika ni imani.
What is needed is faith.
Ujue ya kwamba hata katika upungufu huu usimame kwamba Bwana atafanya.
You should know that. Even in this shortage, stand that the Lord will do something.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata katika upungufu huu Bwana atafanya.
Even in shortages, the Lord will do something.
Pungukiwa kuko, kuwa na vingi kuko.
Shortages are there, and having riches is there.
Najua kupungukiwa, najua kuwa na vingi.
I know lacking, and I know having riches.
Najua njaa, na najua kushiba.
I know hunger, I know being filled.
Kitu Mungu anakutazama katika kushiba, umwamini yeye na kutenda haki.
What God is expecting, in being filled, you believe in Him and doing righteousness.
Na katika njaa akuone bado unamwamini yeye.
And in hunger, to see you still believing in Him, Jesus is Lord, and you continue doing good.
Yesu ni Bwana, na uendelee kutenda mema. Wengine wanamkimbilia Mungu tu peke yake siku za taabu.
Some refuge to God at times of problems only.
Ameona dhiki za upungufu, ndio atakumbuka zaka na shukurani na kutimiza ahadi alizokuwa nazo.
He has seen shortages, doesn't he remember tithe and thanksgiving and fulfilling the pledges?
Lakini shida ikiondoka,
But should the problem go away, you'll never see it.
haleluya, yeye Mungu wake anamkimbilia wakati wa taabu.
Hallelujah. He is only refuge to God at the time of problems.
Atakuwa na maombi mengi,
He'll be lengthy in prayers.
lakini wakati shida imekuja,
But at a time, problems have come unto him.
shida iko, shida hakuna,
Whether problems are there and no problems,
uwe mtu wa maombi, uwe mtu wa kumtumikia Mungu katika dhiki, katika vingi.
be one of prayers. Be one who serves God. In tribulation, in riches,
Utaona saa yote Mungu anakaa katika njia zako.
you'll see every time God is abiding in your ways.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee hiyo Luka 16 mstari wa 10
Read for us Luke16:10
mpaka wa 11.
to 11.
Aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia, na aliye dhalimu katika lililo dogo huwa dhalimu katika lililo kubwa pia. Basi kama ninyi hamkuwa waaminifu katika mali ya udhalimu, ni nani atakayewapa amana mali ya kweli?
He that is faithful in that which is least is faithful also in much. And he that is unjust in the least is unjust also in much. If therefore ye have not been faithful in the unrighteous mammon, who will commit to your trust the true riches?
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema
He says,
aliye mwaminifu kwa lililo dogo sana.
one who is faithful in the least,
Dhiki imekuja, unyonge umekuja, lakini umwaminifu kwa la Mungu, humtendi dhambi.
tribulation coming unto you, shortages have come unto you, but you are faithful in that of God. You don't commit him sin.
Haleluya.
Hallelujah.
Wengi wanapenda Mungu siku za mema peke yake.
Many love God at a time of good things only.
Wakati wa mema ndio anasema kweli Mungu yuko.
At a time of good things, then he says God is truly.
Hata katika dhiki Mungu yuko.
Even in tribulation, God is.
Tena wakati wa dhiki ndio yuko karibu na wewe kabisa, kama alivyokuwa karibu na Ayubu.
And again in problems, he is very nigh to you, as he was nigh to Job.
Huwa anakuangalia, je, katika hii dhiki utaendelea kunikiri mimi ni wa kuokoa?
No man is looking at you in this tribulation. Will you continue proclaiming I save?
Utaendelea kunikiri mimi ni wa mema?
Will you continue confessing I'm of good things?
Au wewe imani yako na kukiri kwako ni wakati wa mema tu?
Or maybe your faith and your confession is at a time of good things only.
Lakini Ayubu hata mabaya yamekuja, akaendelea kumkiri Mungu ni wa kuokoa.
But Job, when evil came unto him, he continued confessing God he saves.
Kristo ni wa kuokoa.
Christ is meant to save.
Tupate mema na mabaya tusipate.
Should we just get good things only and never encounter bad times?
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana umenipa, tena wewe umechukua, jina lako litukuzwe.
Lord, you've given unto me, and again you've taken away. May your name be glorified.
Haleluya.
Hallelujah.
Akarejeshewa marudufu.
He was restored to doubly.
So uharibifu huja maishani.
So destructions come in life.
Lakini je, katika unyonge, katika kilicho kidogo, katika shida, katika mali ya udhalimu, maana yake je, katika tabu tena unaweza kuwa mwaminifu hapo hapo, usimtende Mungu.
But now, in frailness, in what is little, in problems, in the unrighteous mammon, the meaning is in problems. Again, can you be faithful right there?
Mume hakujali, anakutukana, hakuoni kitu,
The husband doesn't care about you, mistreating you, not valuing you well.
hata unasikia huko nje na mipango ya kando, lakini Mungu akuone wewe umedumu kumpenda, ni mumeo, ni mkeo,
Outside there, you hear he has, but God to see you. You endure to love your wife
na usimchukie.
and not to hate her.
Katika udhalimu huo, katika unyonge huo, katika uchache huo, katika mapungufu hayo, katika fedheha hizo, lakini kuona umekaa kwa la Mungu.
In the frailness, in the same frailness, in that little stuff, in those shortages, in that dismay, but to see you abiding in that of God.
Haleluya!
Hallelujah.
Anaona huyu, ikiwa hata katika manyonge haya, hata katika dhuluma hizi, tena ni mwaminifu kwangu, amesimama kwa neno kupenda ndugu, amesimama kwa neno kupenda mke, ijapokuwa na manyonge haya.
He's seeing you. If in the weaknesses, in this oppression, you are still faithful to me, he is standing in the word love brethren and keeping to love the wife, though she has this frailness with her.
Je, nikamuokoa nimtitie mema?
Suppose I save and give him good things, he'll be more faithful.
Si atakuwa mwaminifu zaidi? Si pendo lake litazidi?
His love will surpass.
Si utumishi wako utazidi?
His servitude will surpass.
Ndio maana ya hii neno lake la Mungu.
That is the meaning of this word here.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio kuona wandugu mko humu washangaa, leo nimeandikwa kazi na kesho naambiwa toka.
You can see brethren here. You are suppressed today, I'm employed. Tomorrow I'm fired off.
Mungu anakuona.
Fine, God is looking at you.
Ni contract tu ya mwezi miwili una,
These are contract only 2 months.
lakini tayari ukiona una elifu na huko elifu,
But already with money in your pocket,
huna mawazo ya kwa Mungu tena.
you don't think of God anymore.
Zaka waona ni kupoteza, shukrani waona ni kupoteza.
Tithe too is losing. Thanksgiving, you feel you're losing.
Kazi za Mungu kama hizi zikitangazwa, huna umoja nazo,
God's work announced this way, you don't partake in the unity.
unaingia kwa mabaya huko, kwa mabaya huko.
You get to evil around.
Mungu anaangalia,
God is looking at you.
hiki kichache si mwaminifu, kinamfanya aende mabayani.
The little here, he's not faithful, making him go to evil.
Tena una mawazo ya madaraka makubwa, una mawazo ya biashara ipanuke.
Again, you think of higher promotion. You think of the expansion of the business.
Ikiwa hii 1,000 inakufanya usione mke ni kitu, hata wamwacha njaa, tena una mawazo ya milioni,
If 1,000 here makes you not to value your wife, you leave her without food. You think of millions,
na hii huna uaminifu tayari, inakufanya tayari hata usilale nyumbani.
and you are not faithful in their 1,000 shillings. It makes you not to sleep in the house.
Je, ukipata milioni na madaraka ya mshahara mkubwa?
Suppose you get a million and the promotion, high salary.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio maana hupewi kuwekwa kwa mamlaka makubwa,
That's why you are not set in high authority,
ijapo Mungu anakuwazia mema.
though God is thinking good unto you.
Haleluya!
Hallelujah.
Mnanielewa au hamnielewi?
Do you understand me?
Amen.